Na tulianza katika hali ya chini, lakini tulipo leo ni kama usiku na mchana. NYTV wana kumbukumbu za kutosha. Tulianzia pale kwenye tenti, tulikuwa tukipigwa na jua na mvua ikinyesha, lakini leo tuko mahali pazuri sana sana sana. Tuna idara ambayo imeonyesha ushupavu, imeonyesha inakoenda ni mbali sana, na imeonyesha na viongozi mahiri mno. Idara ya WWK mmefundisha kwa viwango vya Bible School, yaani mmeweza. Nilikuwa nafuatilia ufundishaji wenu na mahubiri yenu, mmetumia ile aina ya mahubiri ambayo hata wanafunzi wa Bible School huwa wanaikimbia, expository. Mmetuletea utangulizi kwanza, kichwa cha somo, maandiko, utangulizi, mkafanya exegesis, mkaanza kufafanua point zenu, baadaye mkatuleta kwenye kuitikia. Yani excellent, excellent. Unajua kwa nini? Hao watu tunaowahudumia ni watu wa thamani sana. Yaani mwanadamu ni mtu wa thamani mno. Kwa hiyo anastahili kupata vitu vilivyo bora sana. Katika viumbe wote aliumba Mungu, aliye wa thamani sana ni kiumbe gani? Kwa hiyo mwanadamu anastahili the best. Unapopeleka chochote kwa kiumbe anaitwa mwanadamu, peleka kilicho bora sana, kwa sababu ana mfano na sura ya Mungu. Anatakiwa apokee vilivyo bora sana. Kwa hiyo hata unayosimama kufundisha, ujue unampelekea mtu ambaye anastahili kupata vilivyo classic, vya level ya juu. Ndivyo ambavyo wanawake wamefanya leo. Yaani karibu kila kitu the best. Mungu wetu ni wa ubora na nyinyi mmefanya katika ubora. Na mimi nataka tuishi kwa namna hiyo. Huwe ni mfano. Mimi wanapenda kufanya vitu vya Mungu katika ubora wa juu. Na nataka idara zote, hii ndio kipimo chetu, tufanye kwa ubora sana. Sitaki ile ya kusema tumeshindwa, hatuwezi. Mimi ni miongoni mwa watu wasioamini sana lugha ya kushindwa shindwa. Nataka uthubutu, nataka imani, na nataka watu wajitoe to the maximum. Hawa wanawake wamefanya to the maximum. Kwa kweli mmeubariki moyo wangu, nimefurahi na ninaona sasa nina watu wa kufanya nao kazi. Asanteni, tunakoenda ni kuzuri sana. Wanasema yajayo yanafurahisha. Msitoke TAG Majumba Sita. Mafanikio yenu yako hapa, ndoto zenu zitatimia hapa, baraka zenu ziko hapa, elimu zenu ziko hapa, promotion zenu ziko hapa, vyeo vya kisiasa na vya kiserikali ambavyo Mungu amekusudia mtavipatia hapa. Hapa tunatarajia kuwa na viongozi wakubwa wa nchi hii, washauri watakaoshauri viongozi wakuu wa nchi hii, watu ambao watakuwa na nafasi za maamuzi na mamlaka. Kupitia TAG Majumba Sita, injili itaenea Tanzania na umisheni duniani kote. Hapa Mungu amepachagua ili jina lake litukuzwe. Hatupo hapa kwa bahati mbaya, tuko hapa kwa kusudi na tutaishi kwa kusudi. Sisi ni wa kushinda na daima sisi ni washindi. Haleluya. Tumechagua kushinda. We are born to win and we choose to win. Ndio uchaguzi tulioufanya sisi, kwamba kwetu hakuna msamiati wa kushindwa. Yaani huo uachiege huko kituo cha basi. Ukishaingia anga hili hakuna msamiati wa kushindwa hapa. Sisi ni watu wa kwenda mbele na juu daima. Mwambie jirani yako wewe ni mshindi na zaidi ya washindi. Wamama wamethibitisha hilo. Hii ndio idara ya kwanza imeanza kufanya sikukuu, na ndio maana tumetaka tuchukue kumbukumbu kwenye vyombo vya habari. Ndio idara ya kwanza kwenye kanisa hili kufanya sikukuu, na wamefanya kwa viwango vya juu.
Kwa viwango vya juu. Haya makofi hayatoshi, hebu tuwapigie makofi zaidi. Kwa kweli wamama, hongereni sana, mmependeza.
Amen.
Na naona mioyo yenu imejaa furaha.
Amen.
Na mmetuthibitishia kwamba ninyi kweli ni wa jeshi kubwa.
Amen.
Wanawake watumishi wa Kristo.
Amen.
Wababa wenzangu, si mnajisikia vizuri? Hongereni sana kwa kupata majembe kama haya. Bwana asifiwe. Sasa leo baba, ukiweza mtoe out mama. Eti mwekewa. Tunahitaji ibada ya jioni leo. Leo hatuhitaji ibada ya jioni. Leo baba anamtoa mama out.
Amen.
Wewe mtoe tu, hata ukikosa hela ya soda mnunulie hata chupa ya maji tu. Mtoke tu mazingira fulani, mwambie mke wangu katika wanawake umezidi wote.
Amen.
Kabisa. Yaani yule mwanamke wa Mithali 31 ndio huyu wa leo.
Amen.
Glory be to God. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nateta na mke wangu hapa. Mimi nimetoka kufundisha Bible School Lindi. Nilikuwa na masomo mawili. Katika masomo mawili, somo moja nilofundisha ni mwanamke na huduma ya uinjilisti. Yaani haya ambayo nimeongea hapa, nikamwambia mama, mimi nimefundisha hayo yote wiki hii. Mke wangu akasema uliwafundisha na hapa? Nikamwambia hapana, hapa sijaachia hata dozi moja. Na tulikuwa na mjadala na wanafunzi wa chuo cha Biblia. Nao wakakubali. Mwanafunzi mmoja bali mchungaji akaniambia, mwalimu, kama haya mtafundisha nchi nzima, wanawake wanasimikwa wiki ijayo. Wanasimikwa wiki ijayo. Akasema mimi naunga mkono wasimikwe na wawe maaskofu. Hawanaga skendo, hawanaga mambo ya kona kona. Yaani mwanamke yeye huwezi kusikia sijui kamtaka huyu mshirika, kala mahindi, katafuna. Mwanamke amenyooka tu na Yesu wake.
Amen.
Mungu awatendee na awatokee, mje msimikwe na mje kuwa maaskofu. Tutakuwa tayari kuongozwa na nyinyi. Mbona tumemkubali Mama Samia?
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Hongereni sana.
Amen.
Wanawake niwatie moyo kwamba mna viongozi wazuri.
Amen.
Fanyeni kazi na hao viongozi wenu. Mimi kwa kweli sikuwa namfahamu sana Mama Msami kwa sababu sikuwahi kukaa nao hao watu muda mrefu. Lakini moyo wangu ulipata amani tu tangu nilipofika hapo kwamba huyu mama anaweza akafaa kuwa mwenyekiti wangu wa wanawake.
Amen.
Na nilikusudia leo nihudhurie nikusikie unavyohubiri, maana mtu anayanena ya ujazayo moyo. Sasa wakati unahubiri nikasema huyu mwanamke jasiri hivi hivi alifichwa wapi? TAG haijamuona miaka yote. Sasa mimi nimekuona bwana. Mimi ni msema sema, kwa hiyo sije nikaanza kukusemea semea huko kwamba kuna mwanamke yuko kule majumba sita mpya, jasiri sana, ana kitu cha Mungu, ili haya yawafae wanawake wengi kwenye nchi hii. Mnasemaje wanawake? Mungu awabariki sana. Majumba sita Yesu anaishi, na huko kwingine jipongeze kwa makofi. Asanteni. Sasa nimerudi, nimemaliza ziara za uchaguzi wa majimbo, nimemaliza kipindi changu cha kufundisha. Ni maombi yangu kwamba sasa nitakaa na ninyi muda mrefu. Labda kwa mimi ni mtumishi wa kanisa hili, niombwe na uongozi wa juu, njoo huku fanya hiki, hapo sina namna, lakini vinginevyo kuanzia sasa nitapatikana. Kwa hiyo Jumatano nitafika hapa mapema sasa kuanzia saa 4. Ukiwa na neno na mchungaji utaniona ofisini. Alhamisi nitakuwepo tena ofisini kuanzia saa 4 mpaka saa 10 jioni, na Jumatano hivyo hivyo. Ukiwa na neno lolote, unahitaji ushauri wa kiroho, ofisi yangu ina full AC, njoo tupate ubaridi, tuzungumze mambo ya mbinguni. Amen.
Amen.
Na wiki ijayo tutaanza semina ya kukua kiroho. Wiki nataka mpate mapumziko. Najua mama mmetaabika sana wiki iliyopita. Sasa wiki hii sitaki kuwachosha. Muwe na mapumziko, ila Jumatano mje kwenye semina ya mafundisho ya neno la Mungu, na Ijumaa kwenye maombi, Na neno la Mungu. Lakini Jumatano hiyo kuanzia saa 4 nitapatikana ofisini na Alhamisi nitapatikana ofisini kwa ajili ya ushauri wa kiroho. Ila next week tunaanza semina hapa kanisani. Amina wapendwa. Na wale ambao tunaendelea na kazi ya ujenzi tusiache kufika. Tunamwamini Mungu, wiki hii tunafunika na hapa. Haleluya. Leo tumepata shida sana tuliokaa huku, maana wamama wanaimba wanaangalia huku. Sasa sisi tumekaa huku. Kutoka huku kuja huku kurudi mimi naona usumbufu. Kule Magomeni mimi nilikuwa sikai huku. Waliotoka Magomeni wanafahamu mimi nakaaga huku. Kwa hiyo hapa tukishajaza floor ila floor, kukaa kule kama miungu kunaisha. Tunakaa wote huku. Yaani tukishamaliza ila floor, hakuna anayekaa madhabahuni, ni Yesu peke yake. Wote tunakaa huku. Alafu tunaangalia madhabahuni. Kwa hiyo tunaanza mbele wachungaji, wazee na viongozi wengine, tunaangalia ili tusianze hiyo shughuli ya kuangalia, kurudi, kuinuka, kuja. Tukikaa hapa wamama wanatuangalia sisi, vijana wanatuangalia sisi, kwaya wanatuangalia sisi, hatupati shida kuchukua simu, picha na video. Amina wapendwa. Mimi naongea kutoka moyoni, mimi sipendi kukaa madhabahuni. Nataka kukaa huku na wananchi. Kwa hiyo tutakaa huko huko na wananchi, na upako unabaki pale pale, na Yesu ni yule yule, na Mungu anashuka na miujiza inatendeka. Ila kwa muda nilichukuliana kutoka na hali ya jengo letu, nikaona hii ni hekima hiyo aliyotumia wazee, acha hizi siku mbili tatu nivumilie. Lakini sasa tukishamaliza hiyo love floor, mzee Samuel, tukimaliza hii ukaaji unabadilika, wote tunamwangalia Bwana Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Iwe imekubariki, ipokee hiyo kwa jina la Yesu. Basi nisiwe na maneno mengi, maana sijahubiri, nisije nikaanza kuhubiri wakati Mama Msami kahubiri na zaidi ya kuhubiri. Nimefurahi sana, nimewapenda na naendelea kuwapenda. Kwa kweli hamjaonyesha unyonge, mmeonyesha namna mlivyo na Yesu na mnavyomjua Yesu. Sare zenu ni nzuri na mmejitokeza kwa wingi. Naambia mke wangu, kumbe una wanawake wengi hivi. Hili ni kanisa kubwa sana. Baada ya hayo mimi nimemaliza na nimlete mzee wa kanisa, labda yeye atamaliza na viongozi wa idara. Vinginevyo tuonane wiki inayoanza hii Jumatano.